Leo niko katika bandari ya Dar es Salaam, imetia nanga meli kubwa ya watalii ambayo imebeba watalii zaidi ya 800. Nimezungumza na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, Mrisho Mrisho, ambaye ametuelezea ukubwa wa meli hii, lakini pia idadi ya watalii ambao wapo katika meli hii, lakini pia ametuelezea baadhi ya sifa za meli hii, na imetokea Zanzibar ikiwa inaelekea Msumbiji, inaitwa Fred Olsen Cruise Lines.
Sisi bandari ya Dar es Salaam kwa mwaka huu nadhani ni neema kubwa sana. Tumepata meli nyingi zinaingia, zinahudumiwa na zinaondoka. Kwa hiyo kila siku tunazihudumia, lakini na nyingine kule zinaendelea kuja. Kwa hiyo hiyo kwetu ni neema, ni neema pia kwa serikali. Na sisi wajibu wetu kama wafanyakazi wa bandari ni kuongeza spidi ya kuzihudumia, na hicho ndicho kinachofanyika. Masaa 24 hapa ni kazi tu, kazi inafanyika. Hata ule msitu nadhani uliokuwa unauona unaendelea kupungua kwa kasi, lakini sasa spidi ya kuhudumia imekuwa kubwa, na hivyo hivyo pia spidi ya meli kuingia pia imekuwa kubwa. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema ni neema. Tupo hapa wakati wote kusimamia kazi, haijalishi sikukuu, haijalishi weekend, tupo kwa ajili ya kazi na tunaendelea kufanya kazi. Yes.
Nimeingia hapa nimekutana na hii meli kubwa ambayo umeniambia ni meli ya watalii. Labda unaweza ukanielezea kwa ufupi kuhusiana na hii meli.
Ya, pamoja na yote hayo, kama tulivyosema, mwisho wa mwaka watalii, meli za namna hii unatarajia ziwe nyingi zaidi kipindi cha mwezi Desemba mpaka Januari yake. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hiyo cruise ship, meli kubwa kabisa, imetoka duniani huko, imepita kwenye mabandari mengi, lakini kwa ufupi tu sisi tumeipokea ikiwa inatokea hapo hapo Zanzibar na kuja hapa asubuhi saa 4 tumeifunga. Watalii wametoka wameenda kuzunguka huko, na kwa taarifa tu ni kwamba hii imekuja na watalii 829. 829 ni wengi kiuchumi, na lazima tuseme tunampongeza Mheshimiwa Rais, kampeni ya Royal Tour matokeo yake ni hayo sasa tunayaona, watalii 829, wapo Waingereza, wapo wa Marekani na wa nchi nyingine tofauti tofauti. Wamekuja kutembelea kwetu na wamefurahi kweli kweli, wamefurahi mazingira walioyaona, lakini sisi kama bandari pia hata huduma ambazo wamezipata hapa pia wamefurahia. Nimepata muda mwingi sana wa kuongea na captain na crew walioko humo, wamefurahia kweli huduma ambazo wamezipata, na wanatarajia kuondoka usiku wa leo kwenda kusini, kwenda huku Msumbiji, nako wanatembelea huko kabla hawajaenda huko duniani. Ndio.
Wewe umepata bahati ya kuingia na kujionea ilivyo huko ndani. Unaweza ukatuambia labda ni sifa zipi na vitu gani ambavyo umeweza kujionea?
Humo ndani humo huwezi kujua kama upo kwenye meli. Humo ndani ni kuzuri, kuna facility nyingi na kuna vyumba vingi vyenye thamani kubwa, lakini nini cha maana kwamba unapofanya kazi ukiwa kijana, mwishoni lazima upate nafasi ya kuzunguka na kuona maeneo tofauti tofauti ya utalii. Unaweza ukasema kabisa ni kama vile hoteli inayotembea. Ndio.
Na labda meli zenye ukubwa wa kiwango hiki kwa mwaka mnaweza mkawa mnahudumia ngapi?
Ni wastani wa meli 8 hadi 10 kwa bandari kama yetu, na ndio maana sasa kama mamlaka ya usimamizi wa bandari commitment yake hapa tulipo ni eneo maalum la kuhudumia shehena ya magari, lakini unapokuwa na cruise ship terminal ni jambo la msingi sana. Ndio maana katika mipango ya haraka itakayotekelezwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari ni kutengeneza cruise ship terminal dedicated kabisa kwa ajili ya meli za namna hii upande ule kule ule.
Na umetuambia inaondoka usiku huu kutokea hapa. Mnategemea labda shughuli zitaendelea?
Ya ikiondoka hiyo, tuna meli ya magari inasubiria, itakapotoka tu inaingia meli ya magari, nayo tutaipiga hapo mpaka kesho asubuhi tutakuwa tumeimaliza, itaingia nyingine.
Na labda kwa faida ya Watanzania, bandari yetu ya Dar es Salaam inahudumia nchi ngapi kwa hapa Afrika na hata nje ambao wao wanaitegemea hii?
Of course wanaotegemea nchi hizi ni almost nchi 8 zinategemea bandari hii ya Dar es Salaam.
Mmesema mnafanya kazi usiku na mchana. Vipi upande wa swala la vitendea kazi ambavyo labda mmefanyia maboresho katika bandari?
Uwezo ukasema umejitosheleza. Kama ambavyo tumeendelea kuboresha miundombinu yetu, ni hivyo hivyo pia kwenye upande wa vitendea kazi.
Tumeshazungumza sana, serikali inatoa fedha kwa ajili ya kuboresha maeneo hayo. Lazima tukiri yapo mapungufu kadiri unavyoendelea kujiimarisha, unayaona yale mapungufu kwenye swala zima la vitendea kazi, lakini ni jambo la bajeti, kila siku tunaendelea kuliimarisha ili mradi shughuli hizi za upakuaji na upakiaji ziende haraka zaidi.
Takwimu zenu zikoje hapa za ufanisi?
Mimi niseme kitu kimoja, sisi tunafanya vizuri, Dar es Salaam Port inafanya vizuri zaidi. Mimi nikwambie kitu kimoja, kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, kwenye tani milioni 24 zilizohudumiwa mwaka wa fedha, nikisema mwaka wa fedha nazungumzia unaoishia Julai 2023, tumeweza kuhudumia kituo hichi cha bandari ya Dar es Salaam tani milioni 21.4. Na hapo kama ukiangalia hapo nyuma hukuwa na kiwango hicho. Kwa mfano, kwa kituo cha bandari ya Dar es Salaam target ilikuwa kuhudumia tani milioni 19.6. Sisi tumehudumia tani milioni 21.4. Utaona huo ukubwa. Lakini ukitizama mwaka ule uliopita tunazungumzia tani milioni 18. Kwa hiyo unaona hiyo gross, huo ukuaji ni mkubwa. Nini kinachofanyika? Kinachofanyika ni kujituma kwa wafanyakazi, kuwa motisha wafanyakazi, lakini pia ni kuboresha haya miundombinu pamoja na vifaa. Kwa hiyo tunakuwa na tunafanya vizuri. Hivi sasa nikwambie statistiki za mwezi, tukizungumza kwa mwezi, hivi sasa tunahudumia tani milioni zaidi ya tani milioni 2 kwa mwezi. Nazungumzia hivi sasa tunavyozungumza ni zaidi ya tani milioni 2. Hapo kabla ulikuwa unafanya tani milioni 1.5, tani milioni 1.6 kwa mwezi, lakini unaona huo ukuaji ulivyo. Ukiangalia shehena kama ya makasha, sasa hivi unaenda mpaka container au TUs 90,000, zaidi ya 90,000. Kwa mfano mwezi uliopita tulienda kwenye container 97,000 kwa mwezi. Hiyo ni kwa mwezi. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba ufanisi ni mkubwa, lakini hata ile gross ya mzigo pia imekuwa kubwa. Local na transit. Ukitizama mzigo wa local, wa transit pia unakuwa. Yes. Kwa nini? Kwa sababu wateja wengi kama ulivyouliza, hawa wa nchi jirani wanategemea bandari hii ya Dar es Salaam kusafirishia mizigo yao.
Na vipi mipango yenu kwa mwaka 2024 ambao tunaoendea?
Na labda katika hilo pia nikwambie tuna advantage kubwa sana. Hivi sasa ukitizama hata huko nje kwenye warehouse unaona kabisa kuna influx kubwa sana ya kopa. Nini maana yake? Export cargo pia, kwa maana ya mzigo unaoenda nje pia umeongezeka kweli kweli. Sasa nyingine hizi zinakuwa kama propaganda kwamba Mombasa vipi? Hatuwezi kuzungumza habari hiyo. Dar es Salaam Port ipo kwenye strategic area na sisi tuna advantage hiyo ya import na export cargo. Kwa hali ya kawaida kopa unaoiona hapa, je, unaweza ukaiona Mombasa kama export cargo? Kwa hiyo tuwe realistic. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikabakia tu kama propaganda, lakini hiyo ya doing good. Na lazima sisi tukubali kwamba hii ni bandari yetu na kizuri kinachofanyika ni kwa ajili ya manufaa ya Watanzania, na fedha hii inahitajika pia kwenye serikali ili ikahudumie Watanzania. Kwa hiyo lazima tukipongeze hiki cha kwetu. Unapokuwa na mzigo mkubwa, unapokuwa na meli nyingi, narudia tena, isionekane kama laana. Hiyo ni advantage, na huo ndio uchumi, na hiyo ndio faida kwa serikali. Sasa watu wanaweza wakaongea tofauti, lakini sisi ambao tuko huku tunaona hicho ni kitu kizuri. Meli ziendelee kuja na sisi tumejipanga sawa sawa kuwahudumia wateja wetu bila ya kuwakwaza.